Wama tunfiqu, na chochote mtachotoa, min khairin, katika khairi, yuwaffa ilaikum, mtalipwa. Yuwaffa ilaikum, mutakamilishiwa malipo yake kwenu. Wa antum la tudhlamuna, na nyinyi hamtadhulumiwa. Laisa alaika hudahum, haukuwajibishiwa wewe kuwaongoa hao makafiri. Laisa alaika, si wajibu wako, hudahum, kuwaongoa wao. Wewe huwezi kumuongoa mtu, wewe kwako ni kumuelekeza, kufata na kutokufata ni kazi yake yeye. Walakin Allah, lakini Allah yahdi man yasha, ndiye anayemuongoa amtakaye. Wama tunfiku, na chochote mnachotoa, min khairin, katika khairi, basi mnatoa fali anfusikum, manufaa yake ni kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe. Wama tunfikuna, na hamtakiwi kutoa ila isipokuwa mkitoa basi mutoe ibtighaa wajhillah, kwa kutafuta radhi za Allah, si kwa ajili ya ria. Wama tunfiku min khairin, na chochote mtakachotoa katika khairi, yuwaffa ilaikum, mtalipwa nyinyi kitu hicho, wa antum la tudhlamuna, na hamtadhulumiwa. Laisa alaika ayuha nabii, haiko juu yako ewe nabii, hidayatuhum, uongofu wao hauko kwako. Likubuli alhaqi, katika kukubali haki, kuifuata haki, wa alaihi, na kuwa ya haki hiyo, hiyo sio wajibu wako. Wa innama, lakini si vinginevyo, kuwajibikia wewe, dalalatihim, ni kufahamisha haki, wa taarifihim, na kuwaelewesha bihi haki hiyo. Fa inna tawfika lilhaqi, kwani kuwafikishwa katika kuikubali haki, walhidaya, na uongofu, ilaihi, kwake yeye, biyadillah, jambo hilo katika mkono wake Allah, kwa maana katika uwezo wake Allah. Wa huwa yahdi man yasha, yeye humuongoa amtakaye. Wama tunfiku min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, basi manufaa ya kitu hicho aidun ilaikum, kitarejea kwenu. Lianna Allaha ghaniyun anhu, na hicho mnachotoa. Walitakun nafaqatukum, na iwe kutoa kwenu, khalisatan lillahi, kwa ajili ya kumtakasa. Famuminuna haqa, wale waliomuamini Allah kiukweli kabisa, la yunfiquna, hawatoi illa talaban limardhati llah, Allah. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, qalilan kana, kiwe ni kidogo, au kathira, au kingi, fa innakum, kwani nyinyi, tu'tauna thawabahu, mutapewa malipo yake, taman, kwa ukamilifu, ghaira manqusi, pasi na kupunguzwa. Fa inna Allaha la yadhlimu ahadan, kwa sababu Allah hamdhulumu yoyote. Walamma dhakara al-infaq, baada ya Allah kutaja utoaji, fi sabilihi, katika dini yake, wadaa almu'minina, na akawataka ilaihi, kwenye hilo la kutoa. Sasa bayana lahum, anakuja kuwabainishia almasarifu lati, sehemu ambazo yunfakuna fiha, takiwa sehemu hauko wajibu wako wewe, laisa alaika, si wajibu wako, ayuha nabii, ewe nabii, hidayatuhum, kuongoa wao, likubuli lhaqi, kwa ajili ya kuikubali haki, walinqiyadi lahu, na kuifuata haki hiyo, wa hamalahum alaihi, na kuwalazimisha kwenye haki hiyo. Hiyo sio wajibu wako, hujawajibishwa kufanya hivyo. Wa innama, lakini si vinginevyo, tajibu alaika, kinachokuwajibikia wewe, dalalatihi, ni kuwaelekeza ila haki, kwenye haki, wa taarifuhum, na kuwafahamisha bihi, hiyo haki. Fa inna tawfika lilhaqi, kwani kuwafikishwa katika kuikubali haki, walhidayati, na kuongozwa au kuongolewa, ilaihi, kwenye haki, jambo hilo biyadillahi, liko katika milki yake Allah.
Wa huwa yahdi man yasha, yeye Allah humuongoa amtakaye. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, fanaf'uhu, basi manufaa ya kitu hicho, aidun ilaikum, kitarejea kwenu. Lianna Allaha, kwa sababu Allah ghaniyun anhu, Allah si muhitaji wa hicho mnachokitoa. Walitakun, na inatakiwa iwe nafakatukum, kutoa kwenu, khalisatan lillahi, iwe kumetakasika kwa ajili ya Allah. Falmuminuna haqa, waumini wa kweli kabisa, la yunfikuna, hawatoi mali zao, illa talaban limardhatillah, isipokuwa wakitoa wanatoa kwa lengo tu la kutaraji kupata radhi za Allah. Wama tunfiku min khairin, na chochote mnacho khairi, kalilan kana, kiwe ni kidogo au kathira au kingi, fa innakum tu'ta, kwa malipo yake kamilika, kwa sababu Allah la yadhlimu ahadan. Na baada ya kutajwa utoaji fi sabilihi, katika dini yake, wadaa almu'minina, na kuwalingania waumini ilaihi, kwenye jambo la kutoa. Sasa bayana lahum, anakuja kuwabainishia wao almasarifi allati, sehemu ambazo yunfakuna fiha, wanatakiwa kutoa kwenye sehemu, wapeleke wapi? Faqala, akasema hivi, fuqara, huko kutoa kwenu mnakotakiwa kutoa, mnatakiwa mupeleke mafakiri, ndio wanaotakiwa kupewa. Lilfuqarai, kwa wale mafakiri wahitaji, alladhina, ambao uhsiru, wamezingirwa kule Maka, hawawezi kutoka. Uhsiru fi sabilillah, wamezingirwa na njia za Allah, wamezingirwa na dini ya Allah, hawa kwao. Tunaelewana jamani? Aya ilikuwa hasa inazungumzia wale watu wa Maka ambao walihajiri na wengine walikuwa ni maskini, hawakuweza kuhajiri kutoka pale Maka kwa sababu ya umaskini wao. Kwa sababu umasikini jamani ni mtihani. Kukitokea vurugu, Allah atunusuru, basi kuna mwingine anataka akisikia fulani bwana kaondoka, yuko pahala fulani, tuko pamoja. Mwingine anamuonea choyo, anataka naye aondoke, lakini uwezo wa kuondoka hana. Hiyo nauli pengine kwenda hapo Dar es Salaam yeye hawezi kwenda, hana hiyo nauli, na hata pengine aipate hajui hata aende vipi, afike wapi. Halafu pale walipo wanadhalilishwa. Aya hasa ilikuwa inawazungumzia hao, lakini katika usulu tafsiri wanasema al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Aya ikija hata kama ilikuja kwa kuwazungumzia watu fulani, mazingatio yake inatakiwa kwa umumu lafdhi, kwa kuenea lile tamko kumhusu kila mmoja ambaye atakuwa na hali ifananayo na ile. Si kwamba inakuwa ni yule tu, yoyote ambaye atakuwa na mazingira kama ya yule, bi umumi lafdhi la bi khususi sababi. Kwa hiyo aya hii inawazungumza hao na hata wale ambao si wao, lakini wameuhsiru fi sabilillah. Kuna watu wa ihsa wamezuiwa na dini, dini ndio imewazuia wao kutokwenda kufanya harakati zao. Kwa mfano, waalimu wa madrasa, tuko pamoja, ni uhsiru fi sabilillah, wamezingirwa na dini ya Allah. Asubuhi watoto wenu mnawapeleka pale, si ndio? Saa 1 sijui 1:30 ishafika. Kwa hiyo maana mwalimu anatakiwa awe anawatoa saa ngapi? Saa 6 pengine, ili waende skuli. Lakini saa 8 kuna wengine wanakuja, wanatoka saa ngapi hao? 12, si ndio? Huyu mwalimu ana muda gani wa kwenda kutafuta kula yake na watoto wake? Hana muda. Kwa hiyo uhsiru fi sabilillah, huyu naye amezingirwa, amezuiwa na njia ya Allah, imemzuia yeye, hawezi kwenda kuhangaika. Si kwamba hawezi, Na yeye anaweza kwenda kupanga nyanya kama unavyopanga wewe Jumbi na kwingineko. Tena ana mdomo mzuri naye wa kunadia, haya 100 100, 500 anaweza. Lakini sasa akifanya hivyo watoto wanasomeshwa na nani? Kuna watu ambao wao kazi zao dini ndiyo wanaifanyia kazi. Wakisema na wao waende kufanya kazi kama vile wafanyavyo wengine, dini haiwezi kwenda mbele. Hawa ni uhsiru. Tuko pamoja eh? Aya iliposema huko nyuma watoe watu, tena watoe kwa kutafuta radhi za Allah, nani wapewe? Anasema wapewe lilfuqarai, wapewe wale wafakiri, wanyonge, wenye kuhitaji. Wepi hao? Alladhina uhsiru fi sabilillah, wale waliozuiwa na dini ya Allah. Dini imewazuia wao, hawana muda wa kwenda kufanya harakati nyingine za kutafuta riziki. Tuko jamani? Kwani unafikiri kwa mfano, unasikia watu wanasafiri, huyu sio kaenda Dubai kaenda kufanya kazi, huyu kaenda wapi kaenda kufanya kazi, na mashehe na wao hawawezi kwenda Dubai wakaenda wakafanya kazi. Lakini sasa wakaenda Dubai kwenda kufanya kazi, huku misikitini kuna kuwaje? Kwa hiyo wanaacha kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua mimi nikifanya hivyo dini itakuwa haina mpelekaji mbele. Watu wanataka kulelewa, wanataka kufundishwa. Watafundishwa na nani? Si kwamba hakuna wafundishaji, wafundishaji wako wengi, lakini wengine hawakuweka hicho kitu kipaumbele cha kufundisha. Kuna watu ni wasomi kuliko mwingine yoyote, lakini habari ya kukaa kufundisha yeye ana harakati zake za kutafuta maisha basi. Kwa hiyo alladhina, wale ambao ukhsu fi sabilillah, waliozuiwa na dini ya Allah, la yastati'una dharba, hawawezi kwenda nao fil ardhi, katika ardhi, katika nchi, kwenda huku na huku, kwenda kufanya kazi, hawana uwezo huo. Aidha hawana uwezo kwa sababu pengine ni wagonjwa, tuko pamoja eh? Au hawana uwezo ni kwa sababu wamebanwa na hiyo dini yenyewe. Tena yahsabuhumul jahilu, huwadhania wale wasiojua, aghniaa, huwadhania kwamba wale ni matajiri. Maana anaonekana pengine mwalimu wa madrasa hapiti kuombaomba, wala pale madrasa hujasikia aibu. Tuko pamoja eh? Manake leo aibu, ukenda katika misikiti mengi, ukenda kwenye madrasa kuna aibu tele. Na sisi tunakuwa na midomo mikubwa kulaumu, lakini kama kuna watu walipaswa kulaumiwa, basi wengelaumiwa wale waumini. Narudia, ukija katika NGO za Kiislamu, nikisema NGO ziko aina nyingi, msikiti ni NGO, madrasa ni NGO na nyinginezo. Kuna malawama nyingi, kuna tofauti nyingi. Ukija unakuta kuna makasoro mengi ya mambo ya kifedha. Utaambiwa pale katibu, kama ni mwenyekiti, kama ni mshika fedha, kama ni imamu, kama ni nani, bwana yule anakula kula vitu pale. Basi asilimia kubwa mimi naweza kusema wa kutupiwa lawama ni wale waumini wenyewe, kwa sababu mtu anakwenda kama hivyo, uhsiru fi sabilillah, na pengine akikimbia siku mbili tu hajaonekana, basi watu wanaanza kutoa lawama, shehe, vipi bwana, mbona unakimbia bwana, na hivi na hivi. Tuko pamoja? Lakini yeye si malaika. Malaika hali wala hanywi. Yeye si malaika, anakula anakunywa, tena ana mke ana watoto, na pia pengine ana na wazee wamuhitaji. Kama vile unavyodaiwa wewe huduma, na yeye anadaiwa pengine zaidi ya hivyo unavyodaiwa wewe. Sasa apatia wapi? Hizo mtakazozitoa ndo tutazila hizo, si ndio?
Alafu tukila mtapiga kelele je? Kwani na sisi tunao uwezo watu wa kwenda zetu asubuhi tukatoka hapa asubuhi panda, si ndio? Lakini sote tukifanya hivyo mambo yatakwenda. Tuko jamani? Kwa hiyo Saidna Umar radhiallahu anhu, kuna jamaa mmoja alitaka kumkata mkono. Kuna mtu katika zama za Saidna Umar aliibiwa na mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake kamwajiri, yule mfanyakazi akafanya khiana, akakhini, akaiba. Bosi kakasirika, kamkamata, kampeleka kwa Saidna Umar ahukumiwe. Alipofika pale Saidna Umar amuuliza mlalamikiwa, mtuhumiwa, haya wewe inakuwaje unaiba? Akamwambia, ya Amirul Mu'minin, mimi kweli nimeiba kwa sababu mimi pale naingia kazini asubuhi mpaka natoka jioni, na mimi ni mtu ambaye watu wananiangalia, na mshahara anaonilipa bosi wangu haukidhi mahitaji wangu. Napata wapi mie mahitaji sasa? Saidna Umar alipotizama kuangalia kiwango anachopewa kweli, alijua kweli hichi kiwango hakiwezi kumtosha. Basi Saidna Umar alichokifanya, alimkamata yule bosi akamwambia, wewe huyu akiiba siku ya pili na kukata mkono wewe, kwa sababu huyu wewe ndio unamlazimisha aibe. Yawaje wewe wamuajiri huyu masaa kadhaa yuko hapa, na yeye anahitajiwa kwao, ana watoto, ana mke, ana huduma wanahitaji, wanamuangalia yeye, halafu wampa kitu kisichoweza kumfikisha hata pengine robo au nusu ya mahitaji yake. Kwa nini asikuibie? Lau kama ingekuwa huyu ampangala muda wa kwenda kutafuta, basi mimi huyu ningemkata mkono. Tuko pamoja eh? Sasa na nyinyi mashehe zenu na maustadhi, si ndio eh? Huo muda wanapata. Ikitokezea siku moja imefika time za sala hapajaadhiniwa hapa, si mtapiga kelele? Mtapiga kelele bwana, mpaka sasa kusoma adhana. Kwa hiyo msoma adhana yeye muda wote awepo. Imamu je, muda wote awepo. Lakini hawa si malaika, wanadaiwa kama unavyodaiwa wewe, wapata wapi? Na wao wakenda wakisema waende kubeba zege, kuponda saruji, waweza na wao. Maana yake itakuwa hakuna adhana, hakuna imamu wa kuswalisha. Tunaelewana jamani? Sio tunaitikia tunaam, ndio tunasoma. Maana ya kusoma maana yake watu wasome waelewe, wakishaelewa maana yake wafanyie kazi, ndio maana ya kusoma. Huku nyuma aya ziliamrisha sana kutoa, akatoa mifano mwenye kutoa kwa ria kama yule ambaye aliyochukua nafaka zake akaenda akazipandikiza kwenye jiwe kino, likaja mvua likakomba komba kila kitu. Ikaja ukapigwa mfano wenye kutoa fi sabilillahi ikoje? Sasa wapi twatoa? Allah anasema lilfuqarai, wanaotakiwa kupewa ni wale wanyonge, mafakiri, manake wahitaji. Wepi hao? Allah akawafafanua, kwa sababu wahitaji wako wengi, lakini aya imewafafanua maalumu, alladhina ukhsiru fi sabilillah, wale waliozingirwa, waliozuiwa na dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Allah imewafanyia ksari, yani kama wao ni mateka, wametekwa na dini. La yastati'una dharban fil ardi, hawana uwezo, hawana muda wa kutembea kwenda huku na huku na kutafuta kula yao. Yakhsabuhumul jahilu aghniya, wajinga huwaona kama matajiri yao. Kwa sababu pengine wewe upo msikitini hapa, si ndio? Sheikh Omar yupo huyu, pengine hakujasikikwa aibu kwamba Sheikh Omar kachukua kiasi gani kiasi gani, basi wajua usoma atakuwa tajiri tu, si ndio?
Kumbe maskini anajua mwenyewe uko nyumbani anavyotukanwa, shehe gani na wewe, mikanzu tu, matusi kila siku, sababu hana cha kupeleka. Na wenzetu tuwajua wenyewe au hatuwajui wenzetu? Anamuona jirani yake mwenzake anaingia na mkoba huu, una maembe, una mapapai, una mchicha, una nini. Wewe unapeleka kila siku, umeacha buku tu. Ukifika unaambia wale akipita ule peu peu peu, nunua. Tena wewe peu peu kwanza anauliza haya, akipiga peu auliza una nini? Akiambia nina vibua, nenda. Akija mwingine peu peu, una nini? Nina upapa, nenda. Peho peho, una nini? Akiambia nina la kukosha, njoo. Tena hiyo njoo yenyewe anakwenda pale asubiri watu waishaondoka, maana ana 500. Ataka akampige darsa kidogo muuza dagaa, mfanyie 500 ndio hii mtilie. Bwana mimi naanza 1000 ndio mimi nina hii. Sasa kwa kuwa hawapatikani na hizo aibu, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi, kwa kule kutokuomba kwao, basi watu wanaona wale bwana wanajiweza bwana we, bwana wana shida. Dini katika zama zetu ni ngumu sana, tofauti na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za salafu na saleh, kwa sababu zama za salafu na saleh walikuwa dini waitekeleza. Kulikuwa kuna baitul mali zipo, zaka za kusanywa, na zikisakusanywa kuna masarifi zaka zatolewa. Bajeti zile za zaka ziko 8 zile, si ndio? Katika zile bajeti 8 ziko wa fi sabilillah, si ndio? Fi sabilillah maana katika kuendesha dini ya Allah. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna walimu, kuna maimamu walikuwa wana mishahara yao wapewa. Ndio maana kwa mfano unakuta Mtume sallama anamtoa Muadhi bin Jabali anakwenda kuishi Yaman. Hajazaliwa kule, yule ni mgeni, anakwenda kukaa kule akafundishe dini. Si kwamba anakwenda kufundisha tu, anakukaa kitako kufundisha, lakini maisha yake yanaangaliwa na Daulatul Islamia. Si inafahamika? Sasa sisi leo, na ndiyo maana maimamu watukimbia, alafu nyewe mwakasirika. Samahani nini nikisema mambo ya kikuguseni. Sheikh Omar yuko hapo. Nakusudia Omar mgeni, Sheikh Omar huyu. Si ndio shekhe na muasisi wa msikiti? Mara ngapi kwa siku anakwenda? Mbona mnijibu? Mara 4. Wiki mara moja eh? Basi akikimbia akiwa haji pia haki yake. Hata mara moja si. Manake nyewe wenyewe ndio mmemkimbiza ati. We unafikiri kama angalikuwa yuko hapa tupo huduma zake zapatikana huko anakokwenda? Siku zote mimi ninavyojua, kila mmoja ana tabia. Binadamu aliyekuwa muungwana ana tabia ya kuthamini chake, si ndivyo ilivyo? Binadamu sahihi kabisa ana tabia ya kuthamini chake. Sina maana ya kwamba hichi ni chake yeye, lakini ni chake kwa sababu ndiyo kiongozi mkuu, muasisi. Na siku zote mtu akiasisi kitu anapenda kile kitu afanyeje? Akione kinamea na mwenyewe aye yupo anaona, anafurahia. Yujibu zuraa, si ndio? Lakini liyaghidha bihim kufara, na hawa wataondoka. Shoma na kishaanza, alafu mtamlaumu. Nilikuwa kuna siku moja tulikwenda kuna shughuli nikamuona niliona kuna watu wanamlaumu laumu, bwana wewe unakimbia, shehe kimbia tu. Watajua wenyewe, kwa sababu si malaika ndani yao. Tupo eh? Wao uko nyumbani wanalala usingizi mwanana, kifika anaitwa my honey, my oxygen. Manake ndio maisha yake, mtu haishi kama hana oxygen. Wewe ukienda shehe gani na wewe matusi tu.
Kwa sababu huna unachodaiwa tekeleza. Wenkita tupo na kanzu yako hiyo, time zote wewe shehe ni wewe, mpaka waulizwa, kwani hakuna shehe mpaka wewe? Wewe unkuwa chumvi au nini wewe? Maana kila pahala ni wewe tu. Wenzetu hawa mambo yakiwa haiendi vizuri, stahamala hawana. Hawana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake, si ndio wake waliokuwa wako bomba vizuri zaidi? Basi kuna siku wanamjia juu, wanamwambia leo tunataka bwana, tushachoka sisi vitu kama hivi, na sisi tunataka vizuri vizuri. Mpaka bwana mkubwa akasirika. Na mtume kukasirika kuko mbali, si ndio? Lakini anakasirika, anadaiwa vitu vile vya anasa anasa, na wao ushachoka bwana wewe. Mpaka anakuja nyumbani Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, anapiga hodi, anasalimia, baada ya salamu kuitikiwa, mtume hakuongeza neno. Anakuja Sayyidina Umar kadhalika, wanamuuliza kwani kuna nini ya Rasulullah? Akamwambia bwana, watoto wenu. Watoto si mnawajua? Abu Bakari mtoto wake ni Umar radhiallahu anhu ni Hafsa. Watoto wenu wananiletea vurugu, wananidai mambo ambayo mimi sina kabisa. Lakini walikuwa mawalii wenyewe ndio wazuri. Anaambia sikiliza, kama wanakusumbua piga talaka wote. Wewe unaweza kwenda kumwambia mkoo mwachilie pale mwanao. Ndio inashuka aya, anaambiwa ya nisaa an-nabii in kuntunna turidna zinata al-hayata ad-dunya, in kuntunna turidna hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ikiwa nyinyi mnataka mambo ya dunia sasa, si ndio? Kwangu hakuna. Fata'alaina, kila anataka aje hapa, umatti'ukuna, nimpe mutaa yake, wa usarrihukuna, nimpe ruhusa ondoke. Tena sarahan jamila kabisa. Wenyewe wanakuja chini, si kwamba hawataki. Sasa wewe uko unaambiwa tu mai hani, mai hivi, mai hivi, mai pipi, mai kadha kadha. Hawa mashehe wao hakuna mai hani, mai kadha kadha. Ndio maana wanakukimbieni na watakukimbieni sana. Sio nyie tu. Hii ni kila pahala Waislamu hatujui hili jambo. Sione kwamba ni nyinyi tu hapa. Hii ni bwana kila sehemu. Kwa sababu Waislamu bado hapo sisi kufahamu hatujafahamu hapo. Sio mnafahamu Uislamu ni kwenda msikitini ukasali, ukainuka, ukasubiri Ramadhani, ukafunga, ukashindana tu mwezi mlini, kesho leo tupo basi ndio Uislamu wetu. Lilfuqarai, hicho mnachokitoa mnatakiwa kumpeleke kwa wale mafakiri, alladhina ambao uhsiru fi sabilillah, waliozingirwa, waliozuiwa na dini ya Allah, la yastati'una darban, hawana nafasi ya kutembea fil ardhi, katika ardhi kutafuta riziki zao. Yahsabuhumul jahilu, huwadhania wale wasiojua, aghniaa, wanawaona kama ni matajiri. Kwa nini? Minataafufi, kwa sababu hawapiti kuombaomba, kwa kule kujizuia kwao kuomba. Lakini taarifuhum, utawajua bisimahum, kwa alama zao kwamba hawa hawana kitu. Kama ukiwachunguza kwa makini, basi utawajua wana alama, hasa kwenye mili. Ukimtizama huyo huyu njaa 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 njaa, ukimna mavazi yake yanakuwa kwamba huyu njaa njaa njaa, sura yake ukisema jua ina njaa, akipumua apumua njaa njaa njaa. Lakini asiyejua ajua matajiri. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao kwamba hawa si matajiri. Lakini pamoja na hivyo, la yasaluna nnasa, hawawaombi watu ilhafa na kuwang'ang'ania, nipe nipe, hawafanyi hicho kitu. Wama tunfiqu, jamani, hey, na chochote mtachotoa, min khairin, katika kitu, katika khairi, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Allah hicho anakijua, na kama anakijua manake lazima atalipa, hakipiti bure bure. Lilfuqarai, kwa wale mafakiri, alladhina usiru fi sabilillah, ambao wamezingirwa katika dini ya Allah, la yastati'una darban, hawana uwezo, hawana muda wa kutembea kwenda huku na huku, fil ardhi, katika ardhi kwenda kutafuta riziki. Yahsabuhumul jahilu, wanawadhania wale wasiofahamu, aghniyaa, kwamba ni matajiri. Kwa nini? Minataafufi, kutokana na kutokuomba. Lakini taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao kwamba hawa wana shida. Lakini pamoja na kwamba wana shida, la yasaluna nnasa, hawawaombi watu ilhafa, na kwa kuwang'ang'ania wapewe wao. Wama tunfiku min khairin, na chochote mtakachotoa katika khairi, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Allah hicho anakijua, manake atakilipa. Ijaluha, ni mnachokitoa, lilfuqarai, mafakiri, manahumul jihadu fi sabilillah, ime katika kupigania dini ya Allah, wao imewazuia hiyo safari, imewazuia kwa ajili ya kutafuta riziki. Wasiojua hali zao wanajua aghniyaa, wanajua matajiri. Litaafufihim, kwa sababu ya kujizuia kwao, anisuali, kutokuomba. Wayaarifuhu almutli'u, lakini atawajua mwenye kuwaona au mwenye kuwatizama atajua alamatihim, atajua kwa alama zao, min alhaja, kwamba hawa wana shida dhahira, shida iko wazi kabisa, ala ajsamihim, ndio ukitazama waona shida, wa thiyabihi, na nguo zao binaonyesha shida wanazo, wa min sifatihim, lakini miongoni mwa sifa zao, annahum, ni kwamba wao laisu, hawako kama wale mafakiri wengine hao, alladhi, ambao wanawaomba alatihim, katika kuomba kwao. Wao wengine anakuja kama ni msikitini tupo, atafumba jicho muone kuwa kipofu, mwingine atafanya ulemavu ataekti, mwingine atakaa hapo nje ya msikiti, wengine watakaa barabarani waombe. Hawa mafakiri hawa hawako kama hawa, wao hawapiti kuomba, hawako kasairi alfuqara alladhina yasaluna an-nasa mulihina, kama wale mafakiri wengine ambao wanawaomba watu katika hali ya mulihina, kung'ang'ana hasa fi mas'alati, na katika kuomba kwao. Wama tunfiku min mali, na chochote mtachotoa katika mali, wa ghairihi, na chenginecho, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Allah anakijua. Wasayujazikum, na atakulipeni, alaihi, juu ya hicho, a'dhama aljazai, malipo yaliyokuwa bora zaidi. Ijaluha, vipelekeni mnavyovitoa, lilfuqarai, kwa mafakiri, alladhina, wale ambao manaahumul jihadu, jihadi imewazuia, fi sabilillah, ili ya kupigania dini ya Allah imewazuia, minasafari, kutokwenda huku na huku, talaban liriziki, kwa ajili ya kutafuta riziki, wanakuwa hawana muda wa kufanya hivyo. Yadhunnuhum aljahilu, huwadhania wale wasiojua, bihalihi, wasiojua hali zao, wanajua aghnia, wanakuwa matajiri. Kwa nini? Litaafufihim ani suali, kwa sababu ya kujizuia kwao kuomba. Wengine wanasema bwana, wale walipwa Saudia, wale wanalipwa Saudia wale tayari. Kuna mmoja alikuwa anasema bwana fulani analipwa Saudia apoteze watu. Hii hatari kubwa. Tunakwenda jamani, anasema wayaarifuhu, lakini atawajua kuwa hawa ni maskini. Almuttaliu alaihim, yule mwenye kuwaangalia vizuri, bialamatihim, kwa alama zao, min alhaja, atajua kutokana kwamba hawa wana shida. Tena dhahira, hiyo shida iko wazi, ala ajsami, iko kwenye miili, ukiangalia utajua huyu ni shida tu. Wa thiyabihim, na nguo zao ukiangalia wajua hii ni shida tu.
Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao nyingine, annahum, ni kwamba wao laisu kasairi lfuqarai, hawako kama wale mafakiri wengine, alladhina yasaluna nnasa, ambao wanawaomba watu, mulihina, kwa kung'ang'ania, fi mas'alatihim, katika kuomba kwao. Wama tunfiku min malin, na chochote mnachotoa katika mali, wa ghairihi, na chinginecho, fa inna Allaha bi alimun, hakika Allah anakijua, na kwa kuwa anakijua, wasayujazikum alaihi, atakuja kukulipeni juu ya hicho, a'dhama aljazai, malipo yaliyokuwa bora. Alladhina yunfikuna amwalahum, wale wenye kutoa mali zao, billaili, wakati wa usiku, wanahari, na mchana, sirran, katika hali ya sirri, wa alania, na hata dhahiri, falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu kuhofia kule ambako wanakwenda, wala hum yahzanuna, na hawatahuzunikia huku walikoondoka kwamba wameacha nini na nini. Alladhina yunfikuna amwalahum, wale wenye kutoa mali zao katika hali zote. Katika hii aya inaonyesha kwamba kutoa watu watakiwa watoe katika kila hali, bilaili, iwe ni usiku, wanahari, iwe ni mchana, sirran, kama ni siri, wa alania, dhahiri, wanatoa tu wao. Basi hao falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao mbele ya Mola wao makubwa tu, wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu kuogopea kule wanakokwenda, wala hum yahzanuna, na wala hawatahuzunika kuhuzunikia huku walichokiacha duniani. Alladhina yunfikuna amwalahum, wale wenye kutoa mali zao, ibtighaa mardhatillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, fil laili wan nahari, iwe ni usiku au alania, ni siri au dhahiri, lakini wanatoa si kwa kujionyesha, wala wala falahum thawabuhum, watakuwa na malipo yao inda rabbihim, ya Mola wao alqiyama, siku ya kiyama, wala khawfun alaihim, na hapatakuwa na hofu kwao, fima yastakbilunahu, katika yale ambayo watayakuta kulombele, min amrihim, katika mambo yao, wala hum yahzanuna, na hawatakuwa na huzuni kuhuzunikia, ala ma fatahum, juu ya kile walichokiacha nyuma, min dunia, katika dunia hii. Ni roho ya duniani tu, kwa sababu basi una huzuni, wajiuliza, mimi nikifa watoto wangu lakini watapata tabu hawa, nani atawasimamia? Siku nyingine unasema lakini na mke wangu mzuri, nikiondoka mimi tena. Shekhe, ukifumba jicho kama utakuwa umeondoka vizuri, una huzuni ya nini huko nyuma? Kwa sababu yale mambo ambayo utakuwa umeyaona kule mbele ambako unakwenda, huhuzuniki huko kwamba nimeacha majumba makubwa, sijui nimeacha sijui mabilioni mangapi, hakuna huzuni hiyo. Lakini kama umeondoka vizuri ukiondoka vibaya, huzuni ni mashaka tu. Mimi ndio maana huwa nasema hivi kwamba binadamu atakiwa uwe na hasira na uchungu. Manake duniani hapa una maisha ya dhiki, hauna maisha ya raha wewe, dhiki tu. Basi angalau ukienda akhera ngao ukapumzike kidogo, inakuwa raha eh? Lakini hapa uchezee ziki, alafu uende kule pia ziki, shida hiyo. Sasa ukipata hasira hivi, ukiwa na hasira kwamba hapa mpate shida na kule nikapate shida, uwe na hasira na hilo, basi utajipinda, alimradi kule usiende kupata shida. Shida uchezee hapa tu, lakini siku ukiondoka hapa basi ngao ukapumzike. Lakini hayaji bure bure, ni lazima watu kujipinda, kwamba uwe na uchungu hasa, ujiulize kusema hivi ni maisha haya ninaoishi shida kama na sikubali bwana, akhera sende nikapata shida. Basi utajitahidi kujichumia kwa ajili ya akhera, ili kwamba ukiondoka ukapumzike. Wala hum yahzanuna. Alladhina yunfikuna amwalahum ibtighaa mardhati llah, wale wenye kutoa mali zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, fi laili wan nahari, msiku au mchana, sirran, kwa siri, wa alania, na kwa dhahiri, bila riya, lakini wakatoa pasi na ria, wala suma, wala kutaka kusikii kwa fulani kafanya.
Falahum thawabuhum, watakuwa na malipo yao inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Wala khawfun alaihim, na hapatakuwa na hofu kwao katika yale ambayo watakuta mbele, min umurihim, katika mambo yao. Wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika ala ma fatahum, juu ya wale walioyaacha min dunia. Fadlan min Allahi, kwa sababu ya fadhila za Allah, wa ni'ma, na neema zake, hakuna huzuni kuhuzunikia huko. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida mbili tatu za aya hizi kabisa, idha akhlasa almu'minu fi nafaqatihi, atakapokuwa na ikhlasi muumini katika kutoa kwake, wa sadaqatihi, na kwenye kutoa kwake sadaka, fala haraj alayhi, basi hakuna dhambi, hakuna ubaya kwake, fi idhariha, kama ataidhihirisha sadaka hiyo, wa ikhfauha, au kuificha, bihasbi almaslaha, yani kwa mujibu wa maslaha yakoje. Maslaha ni kutoa dhahiri, anatoa dhahiri. Maslaha ni kuficha, anaficha. Wa in kana al-ikhfa, ijapokuwa kuficha, a'dham ajra, ndio kuna ujira mkubwa wa thawaban, na malipo, liannaha aqrabu al-ikhlasi, kwa sababu kuficha huko mtu kunamkurubisha zaidi kwenye ikhlas. Ndio ile in tubdu sadaqatikum fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Hiyo ndio inaonyesha kwamba idha akhlasa almu'min, atakapofanya ikhlasi muumini fi nafakati, katika kutoa kwake, wa sadakati, na sadaka zake, fala haraja alaihi, basi ukiwa na ikhlasi hakuna shida kwako, hakuna ubaya kwako, fi idhariha, kama utaidhihirisha, wa ikhfaiha, au kuficha, bihasbi maslaha, kwa mujibu wa maslaha yakoje tu basi. Lakini wa in kana al-ikhfa, ijapokuwa kuficha ni a'dhama ajra, kuna ujira mkubwa zaidi wa thawaba na malipo makubwa, liannaha aqrabu lilikhlasi, kwa sababu kuficha kunamsogeza mtu kuwa karibu zaidi na kufanya ikhlas. Pili, da'watul mu'minina ila iltifat. Aya da'watul mu'minina zinawaita waumini, zinawalingania uke wawaelekee walinaya na washughulikie, bil muhtajina, wawaelekee wale wahitaji, alladhina, wale ambao tamnauhumul affa, una ule kutokuomba, min kutokudhihiri hali zao, kwa sababu hawaombi, hawajulikani. Wa suali nasi, na kuomba watu. Da'watul muslimin mu'minina, analinganiwa waumini ila iltifati, waelekee, walinaya, na washughulikie, bil muhtajina, elekea na kushughulikia wenye shida, ambao tamnauhumul ifa, ambao unawazuia wao kule kutokuomba, kunawazuia min idhari halihim, kutokudhihirika hali zao, hazidhihiriki hali zao wakajulikana kwamba huyu ana shida. Wasuali nasi, na kutokuomba kwao watu. Tatu, mashru'iyatil infaqi, aya zinaonyesha sheria ya kutoa fi sabili, katika dini za Allah Taala mtukufu, wa huko katika kila muda na wakati, kulli wakati, kila wakati, wa hini, na kila muda, hakuna muda maalum. Yani ibada ya kutoa ni ibada ambayo ghairi muwakkata, si haikuwekewa wakati kwamba lazima muda fulani. Hapana, muda ni wowote ambao ikitokea sababu ya kutoa basi unatakiwa utoe. Adhumu thawabuha, na kuonyesha kubwa wa malipo yake. Vipi? Haithu wa'ada ta'ala, Allah mtukufu adhimi al-ajri, kwamba anatoa ujira mkubwa dunia na akhira, duniani mpaka akhira pia. Shariat al-infaki, sheria ya kutoa fi sabilillahi, katika njia ya Allah Taala, fi kulli waktin, katika kila wakati, wa na ukubwa wa malipo ya kutoa. Baada taala, pale alipoahidi Allah alaiha, juu jambo hilo, biadhim ajri, ujira mkubwa, fi dunya wal akhirah, katika